Leo hii mnapata mikopo ya zaidi ya milioni 700. Mikopo yote ambayo CRDB wanaitoa. Ninyi hapa mnaenda kunufaika kupata mikopo ya bodaboda ya pikipiki zaidi ya milioni 240. Bajaji wanakwenda kupata mikopo zaidi ya milioni 80. Hizi ni fedha ambazo zimekusanywa na halmashauri kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kutolewa mikopo isiyo na riba. Mkawaambie kwamba ni nchi gani duniani inawapa watu wake mikopo isiyo na riba. Wakaangalie. Mara nyingi wanapenda kugugo vitu ambavyo vinavunja amani. Wagugo sasa na vitu ambavyo vinajenga amani yetu kama Watanzania. Wanapenda kuposti vitu ambavyo vinaleta vurugu. Waposti na vitu hivi ambavyo vinaleta amani. Wanapenda kuchonga, kusema vitu ambavyo vinachonganisha watu wapate nafasi ya kutumia bando zao kuonyesha mafanikio ambao Watanzania wanayapata. Haya ni mafanikio kwa vijana wenzetu kwenda kupata mkopo wa pikipiki na vijana wenzetu kwenda kupata mkopo wa bajaji. Wiki mbili zilizopita wamepata wenzenu zaidi ya pikipiki 11. Leo hii mmepata. Maana yake mwendelezo wa kupata mikopo hii ipo. Halmashauri yenu ya Jiji la Dar es Salaam makusanyo yanaendelea kukusanya. Haujaambiwa kwamba kuna ukomo wa ukusanyaji. Tunakusanya kila siku, na nimpongeze mkurugenzi wa halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kota hii tumeshafikia lengo tulilotakiwa kukusanya. Tukifika lengo ya kota tulilotakiwa kukusanya, maana yake nini? 10% ipo. 10% ya barabara ipo. Asilimia kwa ajili ya huduma za afya ipo, kwa sababu tumekusanya. Sasa wako miongoni mwetu ambao aidha kwa makusudi au kwa kutumwa wanataka kutuletea chokochoko. Niwaombe vijana wenzangu, tusiwasikilize. Lakini pia muwe mabalozi wazuri wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtawashangaa, unachukua mkopo alafu unaenda kusema vinginevyo kwenye uchochoro. Muwe mabalozi wazuri. Kumbuka mimi na wewe, ukianza kuitafuta fedha kwa ajili ya bajaji utakaa miaka mingapi? Unakweza mpaka ukazeeka, ile fedha ya kianzio hujafanyaje? Haujapata. Leo hii Mheshimiwa Rais amekupa bajaji, unaingia nayo barabarani, hujatoa hata senti 5. Jiulize mwenyewe, unaingia na bajaji hujatoa hata senti 5, unaingia nayo barabarani. Unaingia na barabarani na bodaboda hujatoa hata sumni moja, lakini leo hii unaingia nayo. Ni nani huyo? Ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mpigieni makofi mengi sana.
Kwa unyenyekevu mkubwa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji huu wa mikopo ya 10% kwa Watanzania. Kwa namna ya pekee tena nitumie fursa hii kumshukuru Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa na Katibu Mkuu wa TAMISEMI kwa kuiamini CRDB Bank Foundation kuwa miongoni mwa watoa huduma hii ya mikopo jumuishi ya 10%. Tunasema asante, asante sana. Shukrani zetu pia ziende kwa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa ushirikiano mkubwa mnaotupa, miongozo na kujitoa kwenu kuhakikisha ubia kati ya CRDB Bank Foundation na Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam unafanikiwa kwa zaidi ya 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa mpango huu kwa kushirikiana na maafisa wa halmashauri tumetembelea vikundi mbalimbali vya wajasiriamali katika jiji hili la Ilala, lakini pia zoezi hili ni endelevu. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajafikiwa, jeshi la miamvuli linaloongozwa na Buberwa ambaye akionyesha nia, kwa kweli tunaomba apewe kura zake, kwa sababu mimi nimesimama hapa lakini mimi natoaga amri, Buberwa anakimbia pamoja na timu yake. Tumpigie makofi Buberwa Sibari. Kutokana na zoezi hili tumepata mwitikio mkubwa Katika awamu ya kwanza tumepokea jumla ya maombi 120 kutoka kwa wajasiriamali binafsi, vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na maombi yao yana ujumla ya thamani ya shilingi bilioni 3. Kwa kushirikiana na halmashauri tunaendelea kutoa elimu ya fedha ya kuwa na biashara endelevu, kuwawezesha kuwekeza fedha kwenye mikopo, kuwekeza fedha za mikopo hii kwenye biashara walizoombea mikopo na kurejesha mikopo hiyo. Mafunzo haya ni muhimu katika kuwasaidia kukuza biashara zao na kuwa na kumbukumbu za sifa za urejeshaji wa mikopo zitakazowawezesha wao kuweza kupata mikopo mingine mbali ya hii wanaoipata, kuinua kipato chao na kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa letu.